Ai jamani, wewe pia unanichekesha. Eh, hapana. Ah, hiyo nayo mi siwezi fanya. Ah ah. Sasa kwani wewe umesahau vile tulikuwa tumeongea? Eh, si hivyo ndio nilikuwa nimesema? Mm. Hapana, we mwambie Mama Muha atulie kiasi. Eh, chama iendagi hivyo, hatuwezi kurushana ati huyu anaruka. Ah. Eh, ati twende Mombasa? Sasa mambo ya swimming jamani, mimi nitawezana naye? We na wewe wacha kunichekesha jamani. Eh, ni, eh. Ati nivae swimming costume? Okay. Sasa fanya hivi, mimi nitakupigia.
We, uliza ni nani huyo?
Vile vile tumeongea vile vile tumeongea ni hivyo.
Ni nani?
Okay. Asanti. Saa tutaongea.
Aki anacheka. Aki si anachekesha. Ni nani huyo mate?
Nini mbaya na wewe?
Najaribu kuuliza ni nani?
Mogaka. Sasa mtu mimi naongea na simu. Wewe ni kucheka na kupiga kelele kama ambayo kichwa chako haifanyi kazi vizuri. Wewe unafanya vizuri kweli? Kwa nini unainterfere na maneno ya simu hapa?
Sorry.
Wewe kuna siku ushaongea na simu nikakuuliza unaongea na nani ama nikaanza kucheka? Kwa nini wewe unainterfere mambo yangu?
Unajua Moha wa Mama Saite ndiye anatakaga chips na maembe. Sasa ananichekesaga. Sorry basi, ni pole mama. Ni nani lakini alikuwa?
Tafadhali tuheshimiane. Sitaki hizo matabia mimi. Huku dirishani kwanza unafanya kazi gani?
Nilikuwa napita ngasikia ukicheka. Pole mama, nimeomba.
Ah, kwenda kazini kwako, kwenda. Muangalie. Saa ingine jiheshimu bwana, ushazeeka wewe.
Kamwambia Bwana juka pa, kamwambia Bwana juka e, kamwambia Bwana juka, kamwambia Bwana juka e, akamwambia Bwana juka, dunia zipate wao ne.
Ochuodho.
We. Karibu usimamishe nini? My gallbladder.
Ah, hapana bwana, si nilisikia masaa yenyewe napiganga tu press ups mpaka na mamba.
Hapana.
Nyinyi ni marafiki na simba, unasituka namna gani?
Tulibadilisha kidogo, siku hizi tunafanya sit-ups na munguzi.
Ah,
Serikali ilikataza Simba.
eh.
Unaona ukiona umekuja pande hii unakuanga na kierere.
Sasa mimi nimefikiria, nimekaa hivi, unajua juzi nimetoka nimeenda trip kidogo.
Nilisikia walikuwa wamesafiri mbali kidogo.
Yes. Sasa nilikuwa nimeenda mahali nikaona kitu, nika idea ikakujia mimi mara moja. Kwa sababu gani we nasinda hapa kwa jikoni na wenzako wanatengeneza millions of shillings huko nje?
Si mimi nakuanga hapa kwa chicken, nafanyanga chicken, mimi ni mpishi.
Sasa wacha nikwambie, nikuibie siri moja ya matope.
Njoo.
Wewe naweza kuwa milionea hatari sana hii Kenya. Unaona wewe sasa unafaa kuwa na private aeroplane yako. Wewe sasa unafaa kukuwa na watu kama Diamond Platnumz,
Huyo mmoja wa
Kevin Hart, hii watu ya nje nje, hii watu ya kubwa kubwa.
hey.
Zari the Boss Lady, hata hii yetu inaitwa Butita.
Ngoja. Butita Eddie.
Hey, wewe nafaa kukuwa na watu kama hii watu.
Okay, ndege, wewe tuseme ukweli, wale matope mtu ya kupika na kwa moshi ndege na wapi kwa wapi?
Ushafikiria wewe kuingia kwa nani kitu inaitwa social media?
Kwa social hall.
Social media.
Ah, hii ya nini? WhatsApp.
Wachana na WhatsApp.
Hey.
Hii nini social media, YouTube.
Oh, hii ya nini? Oh, ya hi guys.
Hey.
Hehe.
Mimi nakwambia matope, hapo ndio watu nachukua pesa kama kitu ingine.
Nangasikia serikali ikisema sijui ilikuwa naita contents.
Bas, content creator. Unasikia kitu kama hii?
Nimesikianga.
Hiyo sasa wewe ungekuwa hiyo unakwambia saa hii.
Hey.
Saa hii wewe ndio ungekuwa unakopesa serikali pesa.
Sasa ni pesa ngapi ndio tunaweza tengeneza?
Pesa ni nyingi. Unaona hii ukiingia tu kwa social media utoe simu namna hii.
Ni.
Watu waingie hapo unasema tap tap tap, follow follow, subscribe. Hii vitu yote.
Hey.
Pesa inamwagika kwako kama kitu ingine.
Pesa.
Pesa kama majani.
Na tu nipeleke kwa hiyo watu sasa tengeneza hiyo mali milioni.
Bas. Sasa tunaongea lugha moja.
Eh.
Kitu utafanya namna hii. Si unajua kurukaruka hii mnarukanga hivi mnafanya hii kichwa hivi kama wasimu.
Wewe. Eh.
Pole bwana.
Toa hiyo ya jina wazimu hapa.
Pole basi.
Matusi unakuja kuleta matusi hapa. Unajua naweza kukumwagilia hata maji moto hapa ukwende.
Nataka tufanye hii kitu, tufungue kitu inaitwa YouTube channel. YouTube ni vitu ya mtandao tu. Sasa wewe ukifanya hii mambo yako, mimi nasika kwa simu, alafu naweka hapo. Nikishaweka hapo watu wanapatia tu sisi pesa. Hakuna kazi hapo.
Chini chawa chawa, mimi niko tayari doi.
Hiyo ni part time, lakini hiyo ndio inalipa wewe mzuri kuliko hii full time wewe inasinda.
Enda fungua, enda fungua, utaniambia umefungulia wapi.
Sasa situfanye basi demonstration. Nataka wewe unaruka hivi unasema hiyo vitu yenye nasemanga ukirusarusa kichwa.
Mimi niko chonjo, nilikuwa tayari jana. Kuruka moja ni 1000.
Wacha 1000. Hii watu tatumia we flowers, hii watu tatumia we simba, hii watu tatumia we mamba. Naona Eh.
Simba. Hui.
Simba, unajua simba ni pesa ngapi ukiconvert to Kenya shillings?
Ni pesa ngapi?
1 million and above. Wacha bwana.
Chini chawa chawa, mimi niko tayari doi. Sona, sasa unataka nifanye aje?
Sasa ruka, usi hii invite yenu unafanyanga hii ya wasimu wazimu hii.
Toa hiyo jina wazimu kwa mdomo yako.
Sawa.
Umeanza?
1, 2, 3, go.
Wewe kabebe kasose. Hata une bebe pele ya girindi. Cash crop ya Nyandarua na mawaru.
Ya bwana.
Eh? Eh?
Iko kitu kwa culture ya Masai nasema waru na Nyandarua bwana.
Hakuna.
Sema hivi vitu yenyu mnasemanga. Hiyo.
Ah, wacha wacha. Leta. Wewe nimeshika. Mama shika nimekamata. Haya.
3, 2, 1, action.
Haya ya haya yo. Hey hey. Haya yo haya yo. Ha ha. Halaya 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 halaya. Ha. Ya ya ya.
Haya ni mzuri.
Tuone, tuone. Na nakuaga muhandisa, mbona hii wasichana wanionangi? Huyu ni mimi.
Huku hakuna watu. Chema. Chema. Ole Matope. Kwani hao watu wameenda wapi? Na wameacha chapati jikoni ikichomeka. Ha? Ha?
Wewe ndio nani? Unafanya nini hapo unasikia sikia watu chakula hapa?
Mimi ni customer wa hii hoteli. Na nimeingia hapa nimekosa wahudumu hapa. Nikaona hii chapati yaungua ndio nikaitoa pale nikaiweka hapa.
We! Kama wewe ni customer, unaingia hapa ndani. Sio kukunja hapa unaanza kusikia sikia watu chakula hapa. Hii mikono hata sijui kama umeosha. Hata inaweza kuwa na corona na sasa ni msimu wa corona.
Hii mikono yangu ni safi.
Ama kipindupindu. Kuna germs na kuna vitu zinaitwa disease. Kwanza hii chapati hii ni nini umepikia pikia watu hii? Hiyo ni nini?
Mimi si mimi nimepika chapati kwa taarifa yako.
Ni wewe umepika.
Nimeikuta ikichomeka.
Ni wewe umepika.
Yaani-
Si nimekupata hapa umeshika. Hii yenye umeshika mimi siwezi uzia mtu hapa na utailipia. Sio unakunja. Ni nani amekupea ruhusa wewe unakuja kushikashika vitu hapa?
Nani alipie?
Wewe unajua una undress nani? Mimi ni manager.
Eh? Manager.
Madam, acha nikwambie, hapa tuko na workers, tuko na waiters na tuko na cookers. Acha kukunja hapa unajifanyisha interviews.
Hawa wafanyikazi wako una wafanyikazi wako wapi?
Mogaka!
Mogaka gani unaita? Mogaka mtu nimepatana naye huko akiongea na simu.
Na Mogaka si alikuwa tu hapa, nimemwacha hapa tu saa hii.
Sasa wamuuliza nani? Na mimi si mfanyikazi wako. Ondolee.
We, madam.
Madam ni wewe.
Yes, pesa. Ala. Aha. Okay.
Shikamoo mwana wangu.
Daddy, mimi ndio nafaa kukwambia shikamoo.
Oh, okay, niambia.
Shikamoo.
Marahaba mwanangu. Okay, Lemiso ni saa ngapi?
Saa 4.
Oh, saa 4 ya asubuhi, ya jioni, ya masaliheri ama ya subira huvuta heri?
Ya asubuhi.
Saa 4 ya asubuhi Lemiso kwa kawaida inakuanga ni masaa ya kuwa wapi?
Shule.
Ukaangalia hapa, ukaona Ministry of Education?
Hapana.
Unaona PE?
Hapana.
Agriculture?
Hapana.
Home Science?
Hapana.
Photosynthesis? Okay, unafanya nini hapa saa hii Lemiso?
Daddy, si unaona ule teacher wetu? Ule wa music. Ule hanipendi.
Anapendanga nani?
Hao wengine.
Hao wengine. Oh, Lemiso, umemwekea vipini kwa kiti akakalia tena?
Hapana.
Umemuondolea kiti akaanguka na mgongo?
Ah.
Ehe. Okay, elezea polepole kinagaubaga kile ambacho kimekuleta hapa.
Amenifukuza.
Ni nini umefanya Lemiso?
Nilienda na simu shule.
Wee! Ukaenda na simu shule?
Eh.
Ulitoa wapi simu?
Ni ya mama.
Simu ya mama yako ukaiba, ukaenda naye shule Lemiso?
Nilikuwa sijamaliza game ingine hapo.
Unafikiria mimi ni mjinga sijui ulikuwa unacheza zile game zako za kwa shule na mwalimu akikuangalia?
Sikukuwa nacheza, nilikuwa nimeiweka.
Kwa hivyo mwalimu ni mjinga, haelewi kile anasema Lemiso.
Eh.
Hii mchezo yako umekuwa naye ni kuacha utawacha. Fanya namna hii. Unaona hii njia? Ukamate hiyo njia moja kwa moja mpaka nyumbani. Na usitoke nje ya kuambia watu vile tunafukuzangwa shule, sisi ni watu ya kufukuzwa, kufukuzwa, kufukuzwa. Uchague viboko 17 ile ambayo nitakuja kukutandika nayo. Sawa sawa?
Eh, lakini daddy nimeomba nikuje na mzazi.
Oh, umeambiwa uende na mzazi?
Eh.
Mzazi ambaye ulimuibia simu ama mgani?
Daddy, mimi sikuiba. Nilichukua.
Hiyo ni kuiba, kuchukua kitu ya mtu ni kuiba. Mwende na mama yako, mimi niko busy. Sawa sawa?
Lakini mimi na mama ataniua.
Mimi ndio ataua mbele yako, enda mdeal na yeye. Vile unamuogopa, namuogopa hivyo. Kwenda! Lemiso, kanyaga njia. Lemiso. Lemiso mbio. Lemiso, ongeza mbio. Unaona, watu wengine wanapata watoto ambao wako normal, mimi ninapata.
Aki Kiprono, wewe bado uko na mambo mingi. Hujawahi wacha mambo mingi kuanzia hizo siku zote. Wa, yani mi niko sawa. Nakwambia maisha hata inaendelea vizuri, si kama vile ilikuwanga kitambo. Siku hizi maisha iko sawa kabisa, hata ndio sijakuambia, wacha nikusurprise. Sasa hata ndio niko kwa ndege ndani. Ndio hata tunataka kupaa vile nakuelezea saa hizi ni kuenda, tunataka kupaa tuende sasa mi naenda Dubai. Mungu ni kazi ya Mungu. Sasa mi naweza nikakuambia nini, ungebarikiwa, barikika. Yes. City yenye naenda ni si iko huko Dubai, ambayo inaitwa ni Afghanistan. Ndio city yenye naenda huko. Ninaenda kukutana na wakimbiaji wengine, tuko tu na mambo mingi sisi tunaenda kufanya, yani tuko na projects ziko mingi. Sitakudanganya, tuko sawa kabisa. Hata ninafikiria sasa nitaanzia wapi. Ndio nakwambia nini, ni mtu mwingine hapa hivi ananiuliza kama ndakula nini. I'm going to eat spaghetti alone. Spaghetti, no problem. It's going to. Ananiuliza ndakula nini, mimi najisikia kula tu spaghetti. Hata ndio tunataka kupaa. Ui, ni kama wacha nifunge seat belt. Wacha ni kama tunataka kupaa. We, mawingu ndio naona ni mingi mingi. Wacha ndakupigia. Hata ndakutumia M-Pesa. Wacha tutaongea. Wewe, wacha tuende ni. We, ndakupigia, ndakupigia, wacha tunapaa, tunapaa, tunapaa.
Shema.
Wewe, nakwambia lazima mtu aringe.
Yaani hata huwezi ukaniuliza ninataka nini?
Nilikuwa naongea na kuso wangu mwingine anaitwa Kiprono.
Huwezi ukakata simu uniulize ninakula nini alafu uendelee na hizo.
Wewe kijana niringianga, nimeona wacha pia mimi namringia. Unajua huwezi acha mtu tu hivyo kwa sababu ati sijui ako na pesa mingi kutushinda. Nimemuonyesha hata mimi naendelea na maisha yangu poa.
Hii mambo ya kudanganya, sijui ndio niwe naweka mshipi, niko kwa ndege, ndio tunateremka, tunaingia kwa sijui Dubai, ndio sijui tunakaribu kuingia. Sasa hii uongo yote ya simu, si ndio hata inafanya watu wanakosea hizi simu maheshima.
Ndio nakuelezea, mtu lazima ajipatie nguvu. Usikaange tu ndende mtu aone wewe hujaendelea na maisha yako. Mi lazima niringe ndio wasionange. Unajua kwao, nimekwambia kwao wako na mapesa pesa, kwani sisi ndio hatuwezi pata pesa? Lazima nimringie.
Oh, sasa ukaona uniweke hapa uongee na hao makuso hao unaligaligia.
Pole, sasa nimekueleza. Ah, ndio nimerudi basi. Wewe hebu niambie kenye unataka nikuletee wewe ukule, wacha mambo mingi.
Oh, okay. Shema, huwezi ukaniweka hapa 30 minutes kusema ukweli Shema. Alafu baada ya kumaliza na masimu uanze kusema sema unataka nini customer nikuuzie eh?
Unatanganya. Surely nimekuweka 30 minutes, wacha uongo kabisa. Nikuletee nini basi? Niambie nikuletee, wacha kukuwa na maskasiriko.
Ate uniletee nini? Wacha nikwambie kitu moja. Kama Mama Kayai amewaweka hapa kama tegemeo ya hii hoteli. Ai, hapa ameisha. Sasa hata hiyo mambo ya hiyo chakula, kana hiyo masimu yako.
Wewe kwani wewe hujawahi kutanganya maisha yako yote? Wacha kutufanya wewe ni Angel Gabriel, angalia huyu mwanaume.
Hata nikipata kazi. Mimi ni manager. Wa restaurant ni international, angalia imagine it's an international restaurant. Hapana, hapana, nitakutumia. Wai! Wai! Wai, nimeibiwa! Wai, nimeibiwa! Wai, nisaidieni! Wai!
Haya, customer.
Eh,
Oh, umeenjoy chakula vizuri?
Jakisi. Leo nani iko jikoni?
Eh. Ah, ni ole matope. Umeenjoy chakula?
Aya, huyu jamaa ni kama siku hizi imeenda shule. This time round, na enjoy chakula.
Eh. Yes.
Yaani unakula unasikia raha ile, unasikia ile mandhari ya chakula.
Kwani last time siku zote na umekuwa ukikuja hapa huko na enjoy? Eh.
Unajua mbeleni tulikuwa nakula tu tujaze tumbo.
Eh.
Lakini saa hii mpaka mtu na enjoy chakula.
Eh.
That was a very nice meal.
Mandhari. Unajua management ni mupya.
Oh.
Unaona hata mimi Mangu amenibatilisia.
Nimeona jowa.
Yes, sasa vile ninakwambia management imebadilika.
Yes.
Kuna mahali nilikuwa nataka kupika, nataka unilipe, halafu sasa mimi nikiimbia tafadhali.
Sasa Jakisi, nauliza wewe.
Yes.
Wewe kuenda mahali naenda na mimi kulipa naambatana namna gani?
Unajua si nimekwambia management ni mupya, kila kitu imebadilika.
Oh.
Sasa umetuambia ukiusia customer hakikisha kwanza kabla hujaenda mahali uhand over hizo pesa. Na tunaenda wacha nipeane.
Sasa fanya namna hii. Wewe enda tu mahali wewe nataka kuenda. Mimi pesa nikitoka nikitaka kuamuka ndapatia mtu mwingine yoyote, hapa Nyalango ile ama hii mali yake ama hii mtu yote, si watu muko na watu nyingi hapa sana.
Ni nini usikii wewe? Nakwambia si hauwezi pea mtu mwingine, management ilisema wewe ndio unalipwa. Ni nini hapo uelewi? Ni nilipe. Kwani kule si usakula umemaliza chakula, si unilipe.
Pia hiyo si ngumu. Sasa fanya namna hii. Tafutia mimi chaja.
Sasa chacha na mimi inakuachia wapi na malipo?
Sinakuambia mimi pesa ile niko naye iko kwa simu na simu imesema hapa tu saa hii like 2 minutes ago.
Hey, customer. Yaani umeshinda hapo ukiongea na simu, ukipiga maselfie, ukicheka, sijui TikTok, sijui vitu gani, alafu ikifika ni kulipa, unasema pesa simu imesimika. Nakwambia utalipa pesa yangu.
Nakuuliza, ile simu nilikuwa nacheza naye ni yangu ni yako?
Ni sawa ni yako, lakini mimi nilipe pesa yangu. Mimi si wale unapeleka peleka hivi.
Pesa ile pesa nafaa kulipa ni yangu ni yako?
Lakini nini mbaya na wewe? Nakwambia unaanza kuniambia nikutafutie chacha.
Nimekwambia pesa utalipa, wacha mchezo. Mimi si wale ati unapelekaga hivi hivi. Mimi nitakutandika. Yes.
Sasa mimi si hiyo hiyo unaleta mimi sina. Nikwambia pesa iko kwa simu na simu imesima. So wewe tafutia mimi charge.
Unajua tumeona watu wengi sana na maringo ile uko nayo. Unasikia?
Mogaka. Kama mtu hajakuambia bado, wacha nikwambie today for the first time.
Nitakuminya wewe.
Never ever Mogaka, usiwahi pandishia mimi sauti.
Nimekwambia na usikie vizuri na ajetenda kwako ya mwisho ya.
Usiwahi nipandishia sauti.
Nilipe pesa yangu. Mimi usiniambie nakupandishia sauti, nitakuminya.
Lakini finya mimi. Finya mimi basi. Mogaka, finya mimi saa hii, finya mimi.
Wewe.
Finya mimi.
Wacha kupandisha hasira.
Don't tempt me.
Unajua vitu yote imepanda saa hizi, wewe kucha tu town. Ulikuwa unasema chacha gani? Wacha ngakutafutie.
Nilisema type C.
Ah. Hata nimekumbuka nilikuwa nayo hii itakusaidia. Hai, unajua saa hizi watu wakipandisha vitu na wewe upandisie nini, hasira inakuwa mbaya.
Usomee ndo usisomee mi. Hii nini unapatia mimi? Hii ni type C. Hii hakuna kitu na hii kitu naweza ingia hapa hata ukitumia akili yako na macho.
Oh, hii ni round hii ni iko na nini? Sasa tafanyaje ndugu?
Utaniletea chaja nilipe hiyo pesa yako, sitaki kisirani.
Nitatoa wapi hiyo type C?
Tafuta. Ama nikuletee pesa yako kesho.
Ah, mimi utalete pesa kesho bwana. Mimi afadhali uniue, afadhali uninyonge, mimi nipatie pesa yangu.
Wewe na wewe sasa unanishtua.
Mimi nilikuwa naja hivi nashangaa, huyu mbona yuko mselfish hivi? Wacha nipige nitoke wawili tupige selfie.
Tukakuwa selfie wawili mimi na wewe. Ah, Sunday.
Eh.
Oh, unanichekesha.
Lakini simu yako nzuri.
Simu yangu ni ya high class.
Wacha nikuulize lakini mbona kule mmeamua iwe self service?
Kwani hujakutana na Mogaka?
Hamna mtu yoyote kule. Hamna mtu yoyote. Nimekuja kawaida yangu saa masaa yangu sio jua ya kula.
Wacha nitaenda nikusafu wewe. Lakini nakuomba kitu moja kama unaweza kunisaidia. Tafadhali unaweza kunipigia mimi nini simu? Yaani ninataka kufanya dance hapa niweke kwa Tafadhali.
Wewe. Mambo gani unaniambia? Mimi nikuja hapa na isinjaa tena nikushikie video na kupiga picha na kupiga kazi gani?
Si mimi ndaenda nikakusafu wewe basi nitakupatia nini? Figo.
Ah, tutaniongezea nini?
Figo.
Wajua ukianza kuongea mambo ya figo sijua ndo. Sawa, leta simu nikupige basi.
Ndakuongezea figo na sosa. Aya, niweke.
Na ya leo uchemshe, juzi ilikuwa baridi.
Ah, nitakuchemshia.
Haya.
Ta ta la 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 ta la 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 ta ta la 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 la.
Ngoja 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 ngoja. Wafanyaje hivi? Yafaa wanengua kiuno, wanengua, wanengua, wajua? Eh? Waenda chini, waja juu. Waenda chini, waja.
Chini waja Ta la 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 ta la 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 la.
Haya, twende sasa. Ni hivi, waenda hivi, ona. Wanengua, waenda juu, wafanya hivi. Mimi nakusikia tu, sikuone haya, twende. Hapo ukishafika hapo. Hapo sasa. Nakusikia, nakusikia, endelea. Hivyo hivyo tu. Wajua najisirika niko Pemba, mimi nasikia karafuu, harufu harufu, ya marashi marashi.
Leta simu yangu, hauna adabu.
Ah, toto kisirani lakini najua njoo unipatie chakula. Ngoja.